Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili kama vile ambavyo tumeakhirisha darasa hili kwa sababu ya itikafu na hadi kuingiliwa na sikukuu. Leo inshallah tunaanza rasmi kwenye tafsiri ya Qur'ani kwa upande wa kina mama, na ikumbukwe kwamba bado tuko na Suratu Nisai na leo hii tunaondokea aya ya 19. Tunakusihi ndugu mtazamaji kushirikiana pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna illa an ya'tina bifahishatin mubayyinah wa'ashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'ala Allahu fihi khayran kathira. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afla ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghaliza. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqta wa sa'a sabila. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema enyi ambao mlioamini, la yahillu lakum, si halali kwenu nyinyi, an tarithu nisaa karha, kuwarithi yani kuwaoa wanawake kwa nguvu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la yahillu lakum, si halali kwenu nyinyi, an tarithu nisaa, kuwarithi wanawake, karha, kwa nguvu. Kwamba hapo wakati wa ujinga ilikuwa mtu akifariki na akaacha mke, basi mke ataolewa kwa lazima na ndugu, kataka asitake, sambamba na mali yake itachukuliwa na huyo ndugu bila kuthaminiwa kwa yeye kama ni mama na wala watoto wake kwa vile ni wadogo. Ukaja Uislamu ukaondosha unyama huo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la yahillu lakum, si halali kwenu nyinyi, an tarithu nisaa, kuwarithi wanawake, karaha, kwa nguvu. Kwamba hapo zamani ilikuwa mwanamke anapofiliwa na mumewe, na mume hasa akawa na mali, anakuja shemegi mtu Anamfosi mke yule kizuka kwa nguvu, karidhika hajaridhika, anamfanya tena ndiye mkewe, ili kuhodhi ile mali kwa ukaribu zaidi, kwa kumkosesha yeye mke wa maiti, kadhalika na wale watoto wadogo au watoto wa kike. Hivi kabla ya kuja makatazo hapo zamani, wakati wa ujinga, basi ilikuwa ni hivyo, mwanamke akifa mumewe, basi mwenye nguvu mpishe, wao wanamrithi yule mke kwa nguvu, kapenda hajapenda, ndo hivyo hivyo. Tumefahamiana? Wala ta'dhuluhunna, wala musiwazuie hao. Wala ta'dhuluhunna, wala musiwazuie hao na kuolewa na waume wengine kwa sababu tu nyinyi hamuwataki. Litadhhabu, ili kuchukua, ili muchukue, bibadhi ma ataitumuhunna, kwa baadhi ya vile mulivyowapa. Wala ta'dhuluhunna, wala msiwazuilie hao wanawake kuolewa na waume wengine kwa kuwa tu pengine hamwataki au hamutaki kuwaacha, isipokuwa watoe pesa. Kuna kitu kinaitwa khulu, ni mwanamke kujivua kwenye ndoa baada ya kushindwa na kuishi na mume yule, na mume yule ikawa hataki kuacha isipokuwa arejeshewe mahari yake, kwamba mwanamke akirejesha mahari anakuwa kaachika talaka moja isiyorejea na amekuwa ni mjane asiyerejeleka. Kama ilikuwa talaka hazijamalizika kwa sababu nyingine za nyuma, basi wakitakana tena ni kuoana upya, kuposhana upya, mahari mapya, harusi mpya. Sasa kulikuwa kuna wanaume wajanja, humtesa yule mwanamke na yeye hamshughulikii wala hamuachi, ili lengo yule mwanamke akasirike, amwambie bana, mimi sikutaki, mahari yako ni haya. Lakini sababu haitokani mara nyingine na yule mwanamke mwenyewe. Na mpaka leo wanaume kama hawa wako, anamtesa mke, anakuwa anajiuliza nina mume sina mume, hamuachi. Kalenga nini? Mwanamke aje ampe mahari yake. Sasa hili ni baya. Wala ta'dhuluhunna, wala msiwazuie hao wanawake kuolewa na waume wengine, na huku hamuwataki na hamuwachi. Litadhhabu, ili muchukue, bibadhi ma ataitumuhunna, baadhi ya vile mulivyowapa. Litadhhabu, ili muchukue, bibadhi ma ataitumuhunna, kwa baadhi ya vile mlivyowapa katika mahari. Hivi msifanye. Tumefahamiana? Illa an yatina, isipokuwa watakapoleta wale wanawake, bifahishatin mubayyina, uchafu ulio wazi, mtu akamgundua mkewe kawa mzinifu, hapo inajuzu kumwambia bana, mimi sikutaki, nipe mahari yangu niliyokuolea. Illa an yatina, isipokuwa watakapoleta, yani hapana ruhusa ya kuchukua kile alichopewa mwanamke kama ni sehemu ya mahari kwa njia ya khadaa, kumtesa ili yule mwanamke aone ndoa hii imekuwa ni gereza, ili tena ajikomboe kupitia mahari aliyolewa. Hili msifanye. Illa an yatina, isipokuwa watakapoleta bifahishatin mubayina, uchafu wa dhahiri, hapo patakuwa pana ruhusa ya kukhuluishana, Yule mwanamke akikubali anarejesha mahari aliyeolewa. Umefahamiana eh? Kwamba mwanamume ikiwa mkewe kamgundua ni mzinifu, inajuzu kumwambia unipe mahari yangu, sikutaki. Au kama kauli hii itatangulia kwa mwanamume sawa, nini kwa mwanamke sawa, lakini hata ikitangulia kwa mwanamume baada ya kuona mke wake yule anamfanyia sivyo, anamfanyia mambo ya uchafu, basi inajuzu kukaa pamoja kaambizana kwamba mimi sikutaki, unipe mahari yangu, au mwanamke akasema mimi sikutaki, nitakupa mahari yako, yale yale bila kuzidisha. Kwa njia hii itaruhusika kuchukua baadhi ya vile ambavyo mume kampa mkewe. Lakini kama ndoa iko salama, hamna tatizo, si halali mume kumtesa yule mke kwa malengo aje achukue baadhi alivyompa, baada ya yule mwanamke kukereka, akaona siwezi ndoa hii, bora nijihului. Kumbe mwanamume ikawa ndicho alichokitega, wala hamtaki yule mwanamke, lakini hamwachi, anamtesa ili mwanamke aje arejeshe mahari yake. Hili ni baya. Lakini pale wanaume au mwanamume atakapohisi mkewe kawa ni mchafu, mzinifu, basi inajuzu kumwambia unipe mahari yangu, hatukuoana kwamba uje uweko hivi. Tumefahamiana vizuri. Waashiruhunna bil ma'rufi, kaini nao nyinyi wanaume hao kina mama kwa wema. Waashiruhunna bil ma'rufi, kaini nao hao wanawake kwa wema. Kwamba wanaume hapa wanaamrishwa wakae na wake zao kwa vizuri, isiwe kutukanana, mara kupigana, mara sijui uko hivi, mara uko vile. Ni haramu mume kumdhalilisha mke wake kwa kukaa naye vibaya. Na kukaa kwa wema na mwanamke ni kwa upande wa lugha, mume lugha zake ziwe ni nzuri na matendo yake yawe ni mazuri. Kukaa vizuri na mwanamke ni lugha kuwa ni nzuri za kistaarabu, na matendo ya mume dhidi ya mkewe yawe ni ya kistaarabu, isiwe na vitendo vya punda, hana shukurani, atapata dhambi. Waashiruhunna bilmarufi, kaini nao hao kina mama kwa wema. Wanaambiwa wanaume hapa amri ya wajibu, fa in karihtumuhunna, ikiwa mtawachukia hao wanawake, kwamba mume kakerwa na tabia fulani ya mkewe. Jawabu hapa imeondoshwa, inakadiriwa, kuweni na subra. Kumbukeni hata nyinyi wewe na huyo mke, kama mama zenu au baba zenu hawakuchukua subra, msingelizaliwa kwa baba huyo. Kwa hiyo na nyinyi wanaume unapochukia baadhi ya tabia kwa wake zenu, kuweni na subra. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yafraka mu'minun mu'minatan, muumini mwanamme asimchukie muumini mwenzake wa kike, yani asimchukie mke wake kupitiza kiasi, kupitiliza, akafika kumtukana, kumnanga, kumpiga. In kariha minha khuluqa, pindi kachukia kwa mwanamke huyo tabia fulani, akumbuke kwamba radhiya minha akhara, ataridhia kwa mwanamke huyo huyo tabia nyingine. Hapa inaonyesha kwamba hakuna mwanamke aliyekamilika kama labda ni hurul aini. Walikuweko wanawake wanne hao wamekamilia kiganajike, wako vizuri, lakini kwa waliobakia kasoro kasoro ndiyo nyingi. Sasa yule mwanamme anapokerwa na tabia fulani ya mkewe, asikimbilie kuacha tu, kutoa maneno mabaya, kupiga, bali anatakikana awe na subra, kwa sababu wanawake kawaida ilivyo, Mtume amesema lan tastaqima laka ala tariqa, Mwanamke hadumu juu ya tabia moja. Ukiona meno yako nje, kuna siku hutoyaona hayo. Ukiona asubuhi anacheka, pengine jioni utalia wewe au atalia yeye, moja wapo litatokea. Wanawake hawana sifa ya uzuri wa kuendeleza. Tumefahamiana eh? Ndio sifa ya wanawake kwa hapa duniani. Mahurul aini wao wanajisifu, sisi tunaridhisha, hatuchukizi milele, si waridhishaji. Sasa hapa kwanza tupo duniani. Fa in karihtumuhunna, ikiwa nyinyi wanaume mtawachukia hao wanawake, vumilieni, kumbukeni yale mazuri machache kwa maudhi mengi. Kwa hivyo mtaishi na mtafika kuzikana. Fa in karihtumuhunna, ikiwa mtawachukia hao wanawake kwa baadhi ya tabia zao, jawabu inakadiriwa fasbiru, kuweni na subra. Faasa an takrahu shay'a, huenda mkachukia kitu nyinyi, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na akafanya Mwenyezi Mungu ndani yake kheri kubwa, kwamba unaweza ukamchukia mke, lakini kwa sababu ya kusubiri, kumbe Mungu atakuja kuwaruzukuni mtoto atakayekuwa ni mwema, atakayewafaeni duniani na akhera. Kwa hiyo aya hii inawataka wanaume wakae na wake zao kwa vizuri, maneno, matendo, na ikiwa kuna tabia fulani itakuwa imewakera tendo, basi ndo maisha wenyewe ya hapa, wawe na subra, kwa sababu huenda ukachukia kitu wewe na Mungu akafanya kheri kubwa kama lau ungelistahimili, nao ni kuwaruzukuni mtoto mwema atakayekuja kuwa ni manufaa na msaada kwenu kwa dunia na akhera yenu pia. Kulingana na muda tutarejea aya hii hii kwa sababu haibebi muda uliokuwepo, lakini pia ikumbukwe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba huenda nyinyi mkachukia jambo na kumbe jambo lile lina kheri, na huenda mkapenda jambo kikweli kweli na kumbe jambo lile lina shari kwenu. Huenda mkachukia jambo na kumbe lina kheri kwenu, na huenda mkapenda jambo na kumbe lina shari kwenu. Kwa hiyo haitakii mwanamume kukurupuka tu, pengine kitendo kidogo, neno dogo, katoa talaka. Wanawake ndio hao hao, naweza kuoa watatu wanne, lakini kila anakokwenda kagonga ukuta, kumbe yule aliyemwacha alikuwa ni mzuri, kashindwa kustahimili. Na pengine kishatoa talaka tatu. Kila anayeoa habahatiki yale anayoyapenda, anakutia moja mbili tatu, lakini tabia fulani anazo yule yule aliyemwacha. Kwa hiyo kuachana pia sio kuzuri. Tumefahamiana eh? Mwanamke anaweza akawa hodari sana kwa vyombo vyake mrembo, lakini ikawa mwili wake sio mrembo, si msafi yule mwanamke kimwili, lakini kwa vyombo, kama huna kioo, kaazime tu kibati kile, utasukia nywele zako kinavyong'ara. Na anawezekana ikawa ni msafi sana wa nguo, vyombo, nyumba, lakini hajui kutunza mume. Ana mdomo mchafu, anamtolea maneno, anamtukana mume. Lakini kwa tabia hizo, urembo wa vyombo ni msafi, mwili, nyumba, kitanda, lakini mdomo kwa usalama wa mume asiseme kitu, angalie tu. Na huenda ikawa mwanamke akawa ni mchafu, lakini ana uhodari wa jambo fulani. Huenda mwanamke akawa ni mkali, lakini hana dharau.
Huenda ikawa mpole lakini jeuri, anadharau, mvivu. Kwa hiyo kuna design nyingi za wanawake. Kwa hiyo wananasihiwa wanaume wawe na subra, watakuja kuwamaliza hao. Mzungu, Mchina, Marabu, ndo hao hao, mama yao ni mmoja, ni mama Hawa. Kwa hiyo wamerithi huko huko, wamegawana tu zile tabia, kila mmoja ziko tofauti kidogo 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 kidogo, lakini ndo hao hao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la yahillu lakum, si halali kwenu nyinyi, an tarithu nisaa karha, kuwarithi wanawake kwa nguvu, kwamba mumewe kesha kufa tena akajitokeza ndugu mtu au kaka mtu akamchukua mwanamke yule, kapenda asipende, na akamfanya kuwa ndo mkewe. Hili jambo ni la kinyama, Uislamu umelikataza. Naweza kuja kuoa eda ikimaliza, lakini kwa ridhaa, sio nguvu kwa nguvu. Kataka asitake, kapenda asipende, atachukuliwa tu. Wala ta'dhuluhunna, wala msiwazuie hao wanawake wakawa wako kwenye ndoa zenu, lakini hamuwakidhi haja zao. Mwanamke anakuwa hajui taarifa ya mumewe, yuko wapi, inaendaje, kamtelekeza mkewe. Wala ta'dhuluhunna, wala msiwazuie hao kuolewa na wanaume wengine, hali ya kuwa nyinyi hamwataki. Kutoa talaka hutaki, akaolewa kwengine, umemuweka kwenye ndoa yako. Malengo ni nini? Litadhhabu, ili muchukue, bibadhi ma ataitumuhunna, baadhi ya vile mlivyowapa. Kumbe mna malengo ule mwanamke ashindwe, akasirike, ajikhului. Illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa atakapoleta uchafu ulio wazi, hapo mtashaurizana, bana, unipe mahari yangu, sikuwezi kwa tabia kama hizi. Tumefahamiana eh? Hapo ndo itakuwa ni halali mwanamke kujikhului, kurejesha mahari aliyopewa kwa jina la mahari, ili aachike talaka moja isiyorejea. Kwa njia hii itajuzu kuchukua cha mke, lakini isiwe yule mwanamme kamfanyia hadaa kwa kumtesa kwa kumtesa kwa kumtesa mpaka ikawa mwanamke hana pa kukimbilia wala vya kufanya isipokuwa mpe mahari yake. Ili itakuwa ni kosa. Lakini mwanamke ndo kawa mkaharibika, basi wakifanya suluhu, unipe mahari yangu, sikutaki, sikuwezi. Au mke anasema mimi sikutaki, pengine mke akiambiwa una tabia kadha kadha kadha, mke anakuja juu, mimi sikutaki, uniache. Mume inajuzu kumwambia basi nipe mahari yangu tu, lakini iwepo sababu ya kimsingi. Waashiruhunna bilmarufi, wanaambiwa wanaume kaini nao hao wakeze hao wanawake, kaini nao hao wanawake kwa wema, kuweni na lugha nzuri, vitendo vizuri, kuweni wasamehevu wanapokukoseeni. Fa in karihtumuhunna, na ikiwa mtawachukia hao wanawake kwa baadhi ya tabia fulani fulani, kuweni na subra. Inawezekana mwanamume akawa anahisi yeye anafanyiwa kasoro kubwa na mkewe, lakini kumbe akija akikutana na mwenzake, yule mwenzake anaona kwa kasoro hiyo mengi ilikuwa ndio niko peponi, ati ikawa ya kwake ni kubwa zaidi, kumbe inaweza kustahimilika. Tumefahamiana eh? Waashiruhunna bilmarufi, kaini nao wanawake kwa wema, kwa maneno na kwa matendo. Fa in karihtumuhunna, ikiwa mtawachukia hao wanawake kwa sababu fulani fulani, ukali, ujeuri, uvivu na tabia nyingine mbaya mbaya, basi kabla ya kuacha kwanza kuweni na subra, kwa sababu mara nyingine mume anagombana na mkewe, kumbe pengine tu kuna ujauzito. Wanawake wengine akiwa na mimba tena mume kesha kuwa adui yule mumewe, hataki hata kumuona, hataki kumshauri lolote.
Akija anamsikia ananuka hasana, anukiliza kama mbwa. Wako wanawake hao, akiwa na mimba mumewe huyo anakuja, hasa akiwa mvuvi, anaanza kuvuta pumzi pumzi. Kwa hiyo akimsikia tu ile harufu yake hataki kumuona mbele yake, anamkunjia uso. Akiulizwa hana ustaarabu, akitaka kitu hana ustaarabu. Kwanza yule mwanamume atake ushauri kwa wenzake, asije akakurupuka tu, mimi sitakiwi, labda mke wangu uko hivi na hivi, akaacha. Tumefahamiana? Si inatokezea hiyo wanawake wakiwa na mimba wengine huwachukia waume zao. Nao wanaweza kumchukia shemegi, asimuone hasa mbele yake sura kama ile. Kwa hiyo mwanamume anatakikana awe mstahamilifu. Pengine linafanyika hilo kwa hali ile iliyoko tumboni, wengine ni mazoea tu, ana mimba hana mimba, lakini kustahimili kama hajazidi tena kuwa mwanamume anaweza kupata madhara kwenye mwili wake, kwenye ibada zake, basi kustahimili ni bora. Kwa nini? Fasa an takrahu shay'a, huenda nyinyi wanaume mkaja mkachukia kitu kwa wake zenu na mkashindwa na subra mkaacha. Kumbe yule mwanamke mzuri tu, hasa mwanamke akiwa na dini. Mungu mwanamume kapewa mtihani, mkewe ana dini, anaswali, anafunga, lakini mkali, anatakikana asiye mwepesi wa kutoa talaka, sababu mke kama huyo ni adimu. Akija akimwacha huyo hajashika mwingine, anaweza kuja kumkosa. Kwa hiyo nastahimili, amuombe Mungu kwa nyakati mbalimbali, amtengenezee mkewe waishi vizuri. Tumefahamiana eh? Ni vyema mtu kumwacha mwanamke akiwa ni ana maneno machafu, hana dini, ndio hivyo mzinifu. Lakini kama ana dini, anamlelea watoto wake vizuri, anawahimiza kwenda chuoni, ana kasoro nyingine, kwanza astahimili. Huenda ikawa Mungu anamfanyia mtihani, baadaye atakuja kumbadilisha. Faasa an takrahu shay'a, huenda nyinyi mkachukia jambo, pengine mkeo ni mlimi jeuri, lakini ujeuri wake wa mdomo tu, hauendi ukumbini ujeuri wake, wala hauendi kitandani. Hujui ukimwacha huyo na ukioa mwingine utakuja kupata wa design gani. Naweza kuja kupata si kwa jeuri, lakini ana kasoro haikupi raha, na ukimrekebisha hairekebishiki. Ndiyo ulemavu wake, ndiyo tabia yake, ndiyo maumbile yake. Kwa hiyo itakuja kuwa bora ule mdomo mdomo, lakini wa jikoni ni bora kuliko yule mwenye vitimbi chumbani. Faasa an takrahu shay'a, huenda mkachukia jambo nyinyi, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na akafanya Mwenyezi Mungu ndani ya jambo hili kheri kubwa. Kama mtastahamili, mtakuja kupata watoto pengine watakaokuwa wema kuliko hata wale mliowapata mwanzo. Tumefahamiana eh? Aya hii inawalea wanaume wawe na subra pale wanapokerwa na wake zao, na walikumbuke lile zuri ambalo mke analo, liwe ndiyo sehemu ya msaada wa subra kwa lile baya walilo nalo. Kwa hiyo tutaweka hapa kwa leo hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jalaa humumina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan lisayyi'atina. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa jami'a a'malina waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.